Baada ya kumkimbilia huyu jamaa, alipomgusa tu akapigwa shoti, akabadilika kuwa vipande vya udongo, akapuputika ise. Akatoka nduki mzee moja kwa moja mpaka kwa huyu mama, naye alipomgusa shoti akapuputika akatoweka. Hey, hii imekaaje kitaalamu? Hajielewi kabisa. Akaja kwa Zikora, mungu wa giza, mtoto mdogo mwenye uchawi mwingi, akamwambia kuwa amruhusu amfate yeye, kila kitu kitakaa poa. Akaona sio kweli, akatoka nduki mzee. Alishtuka, ilikuwa ni ndoto aisee. Asa huyu binti anaitwa Achebe. Kwa nini maono kama haya yamtokee yeye peke yake? Ana mahusiano gani na miungu? Oho! Mimi hapa storyteller wako ni Telenji. Naomba kwanza unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Tuanzie hapa jamani. Achebe ni binti mwenye nguvu isiyokuwa ya kawaida. Yeye amechaguliwa kuwa Nexus of Balance. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba ni mtu wa kati anayebeba nguvu za kuchagua kati ya mwanga au giza, kimojawapo kiweze kutawala kijiji chao. Nguvu mbili zinazoongozwa na watu tofauti zilikuwa zikimuita ili ziweze kumtumia yeye. Alipofika mitaa ya hapa akagawanyika mara mbili, ila katika nafsi moja ikaja kwa Iga yule mungu mwema, na nyingine ikaenda moja kwa moja kwa Zikora, binti mkatili anayetaka amtumikie Achebe kwa ajili ya uharibifu. Hasa hapa yeye ndo ana uamuzi aruhusu miungu ipi iweze kumtumia yeye. Kwa hiyo kila mmoja anamfosi Achebe afate njia yake, akidai kuwa hiyo ni njia ya haki na ni salama pia. Hasa ule mwili wa Achebe ulikuwa umeganda tu. Kuna mwamba katoka kukata kuni, akawa anashangaa, wewe Achebe, mbona unasimama kama roboti, shida nini? Ndo akaamua amguse sasa. Aisee, akakaushwa akawa udongo, kisha akapuputika. Hiki kitendo mpaka jamaa amekufa, yeye haelewi chochote kile, kwa kuwa nafsi yake haipo. Kuna kuhani wa mtoni, ishara ya ajabu ilimjia. Kuwasha runinga yake akamwona Achebe, mshika hatima ya kijiji, yupo kwenye ufalme wa giza, akiwa anafosiwa akubali atumikishwe na Zikora mwenye miungu miharibifu. Haise, huyu kuhani alidai kuwa kuna kazi ya ziada ya kufanya ya kumshauri Achebe asije akajichanganya akafata njia iliyo mbovu, wataisha aisee. Zile nafsi mbili huwaga zikishamaliza kuongea hurudi na kwenda kuvaa mwili wake. Baada ya kutumbukia kwenye mwili anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Aisee, akawa anaendelea na ratiba zake zingine. Sasa hii hali upelekea wanakijiji wanasema binti huyu amelaniwa, pia huyu binti ni mchawi, na vile anavyopenda kuwa karibu na Obim kijana wa mfalme asahau kabisa kuolewa, maana baba yake na jamaa hawezi akaruhusu kijana wake aoe mwanamke mwenye laana. Kuna huyu binti Agui anadai yeye ndo ana kila sifa ya kuolewa na Obim na si vinginevyo. Si unajua tena mabinti hawa vijembe ni vingi mno aisee. Akawaacha kisha akaondoka zake. Ni kweli bana, wako kwenye mahusiano na kijana wa mfalme Obim, wanapendana sana, ila vipingamizi ni vingi sana, hususan wazazi wao pamoja na wanajamii wanaowazunguka, maana wanadai kuwa huyu binti Achebe ni mjalana, hivyo basi hawezi akaolewa na prinsi mwana wa mfalme. Ila jamaa alikaa linazidi kumbembeleza kweli kweli kuwa yatapita, wakapata kumbato moja swafi sana. Yaani huwezi ukamwoa Achebe na haiwezi ikatokea. Yaani kwa nini na kivipi uwe mlaniwa kama yule? Hapa mzee anamkataza kweli kweli kijana wake asije akathubutu kutamka tena kuwa anataka aoe Achebe, maana watu wanakufa, wanageuzwa udongo, wanapuputika, wanaisha. Tatizo kubwa ni Achebe tu, amekuwa ni gumzo na dawa yake iko jikoni, lazima waje wamkomeshe tu. Hala, noma sana. Mzee hataki kabisa kusikia neno lolote lile linalomhusu Achebe. Wakati anakuja hivi akakutana na mama mshakunaku kweli kweli, mjalana mkubwa, unanikera kweli.
Sitaki hata kukuona. Yaani litoto linatujaza hofu tu mtaani, yaani hatuishi kwa amani. Wakati huo nafsi iliyo ndani ya Achebe ni ile nafsi ya Zikora. Akamshika bega, akamkausha pale pale, akapuputika isee. Ile nafsi ya Zikora ikamtoka. Hii ndiyo nafsi yenye uharibifu mkubwa sana, na ndo ambayo huwa wanaomba sana huyu Achebe asije akaichagua, maana akiichagua wanakijiji wote wameisha. Ikaanza kumwambia kuwa nikubalie mimi ili uone watu kama hawa nitakavyowafanya, nitawapeleka mbele za haki haraka sana. Kisha kikatoweka zake. Hii ni noma sana isee. Sasa huyu hapa waga anajibebisha kweli kweli ili apate kuolewa, vijizawadi na nini, si unajua tena, kama ishara tu ya upendo, ili mwamba amkubalie aweze kumuoa yeye tu. Kweli bwana, mwamba akapokea zile zawadi na akazipeleka ndani. Binti kwa maringo mengi alifurahi sana isee, kwa kuwa anaona kama kakubaliwa zawadi basi automatically atakuwa kakubaliwa swala lake. Akajipa imani kuwa Obim atakuwa ameshampata. Leo mapema mno kaja kufagia ukweni, si anajua tena mwamba tayari kashatiki kwamba kila kitu uhakika. Ghafla anakuwa surprised, anamuona Obim yuko na Achebe, tena wanapelekana mtoni kuteka maji. Aisee, ilimpiga usoni hii, hata hamu ya kufagia ukweni akaikosa. Alichukia kinoma aisee, tupa fagio pembeni huko, kisha akasepa zake. Obim, nimekuita hapa, nimeumia sana, sijapenda nilichokiona, yani sijapenda kabisa yani. Kwa nini unatumia muda mwingi sana na mlaniwa? Jamaa akaanza kumkazia na kusema kuwa ni kweli watu wote wanamchukia na wanadai kuwa yeye ni mlaniwa, hawamtaki, ila mimi ndo mtu ambaye nina hisia naye na ninayempenda. Vipi kuhusu mimi? Yaani uoni upendo wangu, uoni wema wangu? Nisikilize, wewe ni binti mwema sana na ni mzuri pia, ila sina hisia na wewe na sikutaki. Kisha akajichenga. Hey, mjomba, hii inauma sana kuliko hata njaa. Huyu mama ni mshauri mzuri sana na mtu wa karibu sana na Achebe. Anajua vitu vingi sana kuhusu binti, hususani asili yake na asili ya wazazi wake. Zikora alipoona wapo karibu naye alichukia kinoma, maana anajua huyu mama anaweza akamshauri Achebe achague upande wa mwanga wa Iga, ile miungu mema, na sio tena kumchagua Zikora yule mungu wa giza. Zikora alipomtokea Iga, yule mkuu wa miungu ya mwanga, akamwambia kuwa inabidi aache kumsumbua Achebe, amwache afate nguvu ya Zikora. Ila mwamba naye alimpinga kweli kweli kuwa inatakiwa upendo na amani udumu, na hawezi akachagua upande wa Zikora kwa sababu ule upande ni upande wa uharibifu tu. Ile nafsi ya Zikora inayotaka aitumikie ikawa inamfata kwa nyuma, kwa kuwa ni roho akawa haioni. Walipopishana na hawa vijana wakauawa mara moja wote kwa mpigo chali. Alishangaa sana isee, kisha akachapa mwendo. Zikora binti mchawi naye akatoweka. Hii ndo kazi chafu ambayo inapingwa sana na wengi ya hii miungu ya Zikora. Wakati yuko mtoni anatafakari juu ya maisha yake, ghafla yule kuhani wa mtoni akamtokea akamwambia yeye ndiye mkombozi mkuu wa hiki kijiji. Kwa kufanya chaguo moja tu, achague upande ulio sahihi na si vinginevyo. Akichagua upande ambao ni wa hovyo, basi atakuja kujikuta anasababisha kijiji kizima kinaingia katika majanga na laana zisizoisha. Aisee, akaachwa pale, haelewi afanye kitu gani aisee. Maana akichagua upande wa mwanga, Zikora alidai kuwa atawaua wote awapendao, ikiwemo Obiom yule prince. Hapo ndo anadata aisee, afanyeje? Baada ya muda yule kuhani akamjia tena, akaanza kumuonyesha maono ambayo ni ndoto alizokuwa anaziota kuwa itatokea hivyo endapo atakwenda kinyume na Zikora. Yani ni lazima watu wawapendao lazima wafe, yani itakuwa ni kama kafara. Aisee, hii ilimshtua sana hii. Akaja kwa huyu mama na kumwomba ushauri namna ya kufanya. Kwanza kabla ya yote lazima ajijue yeye ni nani na yupo kwa lengo gani na kwa nini aitwe Nexus of Balance.
Kwamba yeye ndiye mwamuzi wa mwisho na mchaguzi wa nguvu ipi iweze kutawala. Asili yake ipo hivi, babake na Achebe alikuwa ni mkuu wa miungu ya kijiji. Pia mamake na Achebe alikuwa ndiye mganga mkubwa wa hapa kijijini. Asa waliweka ulinzi mkubwa sana kwa binti yao ili aje afanye uamuzi wa nguvu ipi iweze kutawala, kwa kuwa wao walijitoa sadaka, walikafalisha maisha yao kwa miungu ya pale kijijini, miungu ya Ikenga, ili tu waweze kumjaza binti yao uwezo mkubwa sana wa kuweza kukontrol miungu na kutumika na miungu kuweza kuongoza kijiji. Kwa hizi chaguo mbili, yeye ana uwezo wa kukontrol achague upande gani ambao utakuwa ni salama kwa ajili ya kijiji chao. Baada ya kujua ukweli, kujua hili swala kuwa mama yake na baba yake walikafalisha maisha yao kwa Mungu wa Ikenga ili yeye apate uwezo mkubwa sana wa kuweza kuchagua miungu iliyo bora, basi hapo ndo akapata jibu sehemu gani nzuri ya kuichagua ili iweze kukontrol kijiji chao. Zikora alichukia sana kwa kuwa Achebe ameshawishika kutokumchagua yeye licha ya vitisho vingi sana, ila hajamchagua Zikora. Kwa kuwa huyu mama ndo amehusika na ushawishi kwa Achebe ili afate miungu ya mwanga iliyo mema. Zikora akamtokea ise. Baada ya kumgombeza vya kutosha, akamteketeza, piga kimbora, yeye akatoweka. Kwa kuwa akachagua Ikenga, miungu ya mwanga, akaja kuomba msaada, maana Zikora analeta majanga sana mtaani, anaua sana watu bila hata hatia yoyote ile. Akajazwa miuwezo mingi sana, hali ya tofauti ikamjilia. Obi mkuja hivi uso kwa uso na Zikora. Alipotaka ashambulie, naye alikula nzito ya mwanaukome ese. Mwamba alitema vitisho vingi sana kuwa Achebe atapambana naye na atamshinda. Zikora hakujali hayo maneno, akamsambaratisha tu. Aliweka nadhiri kuwa asipochaguliwa ili aweze kukontrol kijiji, basi ni lazima awateketeze wale wapendwa wa ndugu Achebe. Baada ya kuapishwa rasmi na kuwa kuhani mkuu wa miungu ya Ikenga, sasa amekuja rasmi kupambana na Zikora. Kwanza akamtokea baba yake na Obim na kumjuza kuhusu kifo cha mwanaye na kumwelezea majanga yote yanayosababishwa na Zikora na kudai kuwa ataenda kupambana naye na atarejesha amani na upendo kwenye kijiji chao. Mzee alikuwa analia tu, anamlilia kijana wake aisee. Alipokutana na hawa mabinti, heshima ikawa iko juu aisee. Sasa hivi hawamuoni kama mlaaniwa, bali wanamuona kama mbarikiwa. Pia wanamuona ni kuhani mkuu wa miungu yao ya pale kijijini, ambaye ndiye atakayerejesha amani na furaha iliyopotezwa na Zikora. Ndipo walipokutana na Zikora. Aisee, walipambana sana. Zikora akapigwa moja, akaanguka chini, akasogea kwa madaha mazito na kummalizia Zikora na kumpoteza kabisa. Basi bana, Achebe akiwa na furaha kwa ushindi aliopata dhidi ya Zikora, japo moyoni mwake kuna maumivu makali sana ya kuwapoteza wapendwa wake, akiwemo Obium ubavu wake. Daise, inaumiza sana hii. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa The Call. Naomba uniandikie hapo chini unaitizama video hii ukiwa upo wapi. Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako ona kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,